Raha ya mapenzi kudamka. Leo nimekuja na kitu cha moto ndugu zangu, chenye lengo la kuwaunguza wanaorea tabia ya uvivu wa kudamka kitandani, wakimwacha mume akiamka na kujiandalia kila kitu yeye mwenyewe. Najua umeanza kuingia akilini mwako. Hivi nikuulize ndugu yangu, huoni aibu mume wako kukuacha kitandani kisha akajihudumia kila kitu mwenyewe wakati wewe ni mzima, huna tatizo lolote? Unakuta asubuhi umefika saa 12, saa 11, mume wako anaamka kitandani, wewe umeendelea kulala. Hivi huoni aibu? Eh? Hivi kwa nini wanawake wa siku hizi ndoa zinawashinda? Kwa sababu mnapenda kushindana na wanaume. Eti akikwambia mke wangu kaniwekee maji ya kuoga, unamwambia umechoka, jana umelala saa 6. Hivi unadhani ni sawa? Nakukumbusha, kitanda ulikiacha kwenu, na kama unaweza kuiheshimu ofisi ukaamka mapema kuikimbilia. Hivi unashindwa nini kuamka mapema kwa ajili ya mumeo? Kitu gani kinakufanya wewe ushindwe kuamka mapema umwandalie mumeo? Ndoa inafuatwa, ndugu zanguni, wakina dada, dada zangu, na wasii sana ulikumbuke hilo kabla ya kuja kujuta baadaye. Maana ukishaachwa utaanza kumtafuta mchawi wakati umejiloga wewe mwenyewe. Wanawake ni wakumbushe tu kitu kidogo. Raha ya mapenzi ni kudamka, asikwambie mtu. Mume ni kama mtoto mchanga, anahitaji malezi, hivyo ni jukumu lako kudamka asubuhi na mapema kabla yeye hajatoka kitandani, ili umwandae vizuri hata kama haendi kazini. Kwa hiyo utambue kwamba sio kwamba anaenda kazini tu ndio uamke mapema. La hasha. Unatakiwa uamke mapema, umwandae hata kama haendi kazini. Muandalie maji ya kuoga, akishaoga akumbuke kwamba kuna kitu kinaitwa chai, basi mkaribishe chai anywe. Huo ndio utaratibu wa mwanamke, hasa wewe uliokuwa kwenye ndoa. Hivi mumeo kaamka, kaenda zake kaoga, kaingia jikoni, kajitengea chai. Unapoamka unamkuta akinywa chai huku anatazama televisheni sebuleni. Unajisikiaje? Halafu anakuuliza leo tunakula nini? Wakati muda huo wewe hata mswaki hujapiga. Mtoto wa kike, hivi na akili zako utalijibu swali hili kwa namna gani? Utamjibu vipi mume wako swali kama hili? Anakuuliza leo tunakula nini? It means kwamba yeye ndo mwanamke na wewe ndo mwanaume. Kwa hiyo mjibu kwamba leo unakula nini. Wanawake, mkumbuke wajibu wenu mnaotakiwa kufanya kwa waume zenu. Niwakumbushe ndugu zangu, msingi wa familia bora ni pamoja na mienendo ya nyumba yenu, kuanzia imani za kidini, malezi kwa ujumla. Imani zote zinakumbusha mwanadamu kuamka na kumwomba Mungu kabla hajafanya jambo lolote. Kama wewe ni mama wa nyumbani, mumeo na watoto wakishaondoka, huo ni wakati wako wa kurudi kitandani kumalizia usingizi wako. Nafikiri mmenielewa kwamba wewe ni mama wa nyumbani, watoto wanatakiwa kwenda shule, mumeo anatakiwa kwenda kazini. Wewe ndio unatakiwa uwahi kuamka, umwandae mume, uandae watoto. Badala ya watoto kuondoka, wewe ndio utakapoanza kuingia tena kitandani ukalale. Tujiangalie, huenda ndani ya kichwa chako kuna shetani. Mkemee aondoke, ijenge ndoa yako, kwa sababu ikitokea siku mumeo akampata mtu wa kumpetipeti, umekwisha. Kwa leo acha niishie hapa, tukutane tena siku nyingine. Basi endelea kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi. Asante, karibuni.